Au benki ya NMB inasema karibu yako, na mimi niko karibu nanyi. Nitaanza kuzungumza mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, sije kusema benki ya NMB inasema nini, nitaanza kusema benki ya NMB inafanya nini. Moja, ina vitu viwili. Kuna kitu kwa customer retention, hicho ni Kiingereza. Tunamsikiliza mteja ambaye ni mteja wetu, and then tunafanya customer onboarding. Kwa yule ambaye sio mteja wetu, tumfanye awe mteja wetu kwa kuzingatia matakwa na mahitaji ya mteja. We are different, au kwa Kiswahili tunasema tunatofautiana. Benki ya NMB inaanza na kila Mtanzania aliyo na umri wa miaka 0 mpaka miaka ambayo Mungu kamjalia. Nasema kwamba kwenye customer retention siwezi nikazungumza nikamaliza, kwa sababu wateja wote karibia hapa ni wateja wa NMB, ila nitaacha namba yangu ya simu baadaye kwa ajili ya kuulizwa, kaka, na tatizo fulani, naomba unisaidie. Matatizo yote nitayasaidia except tatizo la kuniambia namba ya siri nimekosea, si kitu fulani fulani nitoe hela, si kitu gani, hapana. Ila tutaelekezana, tufanye kitu fulani ufanikiwe, au fika branch tukusaidie, sawa. Kwa nini nasema hivyo? Tunapozungumzia pesa, pesa ina ushawishi kuliko kitu chochote kile. Mfano, leo hii nikaangusha shilingi 1000 ukaiokota. Ukishaokota ile 1000 hauko nayo, lakini unataka kuangalia aidha ipo nyingine au kuna nyingine iko pembeni. Sababu ile 1000 sio ya kwako, lakini umeiokota, unaanza kuangalia na zingine. Nadhani naeleweka. Pesa ina ushawishi mkubwa sana. Ila sasa nirudi kwenye pointi ya msingi kabisa, pointi ambayo nasema ni customer onboarding. Nadhani naeleweka. Ninapozungumzia mteja mpya kwenye benki ya NMB, nitalenga hasa kitu kinaitwa accounting. Hatuwezi kusema ni mteja NMB pasipokuwa na account ya NMB. Nadhani naeleweka. Nina akaunti nimezigawanya katika makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, kwa kila Mtanzania aina yoyote yule mwenye uwezo wa kumiliki simu ya mkononi anapaswa kuwa na akaunti ya benki ya NMB. Mwaka 2024, mwaka huu tumelaunch akaunti mpya inaitwa NMB Pesa Account. Tuseme wote kwa pamoja, NMB Pesa Account. Inafanya kazi vipi? Tumetambua bayana sisi ni wateja au sisi Watanzania tunatunza fedha zetu, hatuhitaji makato, hatuhitaji chaji za aina yoyote ya kutunza hela yetu. Tumekuja na akaunti ambayo ina sifa kama ilivyo M-Pesa, kama ilivyo Tigo Pesa au Airtel Money, lakini hiyo ni ya benki ya NMB. Tunasemaje? Kama mteja anaweza kumiliki M-Pesa, akaweza kuwa na Tigo Pesa, akawa na Airtel Money, akatunza hela yake, akakutana na makato wakati kufanyaje? Wa kutoa. Kwa nini sisi tusianzishe huduma ambayo kila Mtanzania aliyopo kijijini aweze kuwa na akaunti ya NMB? Mwanzoni kabisa tulikuwa na akaunti ambazo zipo mpaka sasa hivi, mteja lazima apewe kadi. Kuna kitu kinaitwa card maintenance fee. Mteja anakaa Iselamagazi, anakaa kijijini mbali, hamna ATM machine. Anaweza kuwa na kadi, lakini ile kadi pia inaweza kuwa inamrudisha nyuma, anatunza hela yake, lakini baada ya muda inakuwa inadaiwa baadhi ya hela inakatwa kwa ajili ya card maintenance. Tukaanzisha huduma ya NMB Pesa account. NMB Pesa account yenyewe tunaondoa ile kadi ili kusudi mteja asifanyaje, asipate makato. Lakini atafanyaje kutunza hela, kutoa pesa? Kuna kitu kinaitwa NMB Mkononi. NMB Mkononi ni huduma au tuseme inaanza kusaidia watu wa aina mbili, uwe na simu janja au simu tunaita kiswaswadu kwa lugha ya kawaida. Mteja akishakuwa na namba yake ya NIDA, mpiga kura, aidha leseni ya dereva, passport ya kusafiria, au katoka Zanzibar kaja bara, akawa na kitambulisho cha Zanzibar, anaweza kuwa na akaunti hiyo, ila kianzio cha akaunti hiyo ni shilingi 1000. Tushinde sisi sasa. Lakini tulisema kwamba tunaangalia mteja kutoka madaraja tofauti tofauti. Hiyo akaunti itamsababisha mteja aweze kutunza kuanzia shilingi 1000 mpaka milioni 3. Ukishakuwa na uwezo wa kumiliki milioni 3 na zaidi, tunakuhamisha daraja jingine. Daraja jingine unakutana na akaunti inaitwa Chapchap account. Ushasikia Chapchap account eh? Sasa tunakuja kwenye kumiliki kadi. Chapchap account ni akaunti ambayo mteja kama ulifungua ya NMB Pesa account, kinachofanyika ni kuipandisha daraja hiyo hiyo akaunti ya kwanza, sio tu Panda iende kwenye account inaitwa personal account. Nadhani naeleweka. So mimi kama Mtanzania mwenzenu.